Naomba niongelee hili swala lilotokea leo kanisani kwa Gwajima. Jamani, kuna gharama ambayo Mungu aliitumia kuwavuta kondoo wake kumtumikia. Kuna gharama ambayo Yesu aliitumia kuwavuta watu waje kwake waokoke, kumvuta kahaba, mzinzi, mchawi, mlevi, kila aina ya tabia ya mtu, kwa sababu kwa sisi wa Kristo Yesu hakuja kwa ajili ya watu watakatifu. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye dhambi, na damu ya Yesu ndio iliyotumika kutukomboa sisi. Fedheha alizopitia Yesu, mateso, kutembea uchi, kuvuliwa nguo, ni kwa ajili ya watu kama sisi. Leo hii mtu ameokoka, anamtumikia Mungu, unatawanya kondoo wa Mungu. Unajua ni gharama gani Mungu ametumia? Sio kwa Wakristo tu, misikitini, kanisani ndo sehemu salama ambayo mtu anaweza kukimbilia, ndo sehemu salama ambayo mtu anaweza kupona na kubadilika. Leo mkitumia mamlaka kutawanya kondoo wa Mungu, kuna adhabu kali. Unajua ni dhambi gani ambayo inakuwepo? Yawezekana mtumishi kakosea, yawezekana Gwajima amekosea, lakini komboeni zile roho za watu. Ogopa kupoteza roho za watu. Mimi nilikopo na sali Mbeya, kuna kanisa letu mchungaji alifariki. Baada ya kufariki mchungaji wetu, kuna vitu vilitokea, vita kubwa. Kuna kondoo ambao walipotea, kuna roho za watu ambazo Yesu alifia pale msalabani zilipotea, watu waligombana. Unajua ni gharama gani Mungu alitumia kuwavuta? Ni ngumu mtu aliyezoea kusali kanisa ili akaenda kanisa lingine. Ni ngumu. Mimi nimezoea kusali kwa Masanja nikaenda kuhama kanisa lingine. Mtu amemzoea baba wa kiroho hivi, kupata makanisa ya kweli dunia leo ni ngumu sana. Mtu ameokoka, kaenda kumtumikia Mungu, kamjua Mungu kupitia Gwajima, leo kanisa linafungwa, mabomu yanapigwa, wale sio wahalifu, vyombo husika wale sio wahalifu. Ni gharama ambayo Yesu alimwaga pale msalabani, ni damu. Msituhurumie sisi, ihurumie ile damu ambayo ilimwagika msalabani. Yesu alikuja kutukomboa sisi wenye dhambi. Yesu hakuja kwa ajili ya watakatifu, alikuja kukomboa sisi. Alimwaga damu, alisulubishwa, aliteseka. Hurumia, tuhurumie, hurumia ile damu ya Yesu. Usituhurumie sisi, mamlaka husika. Hurumie, hurumia roho za watu. Roho zinapotea, wakae wezi, wakae wazinzi, wakae wachawi, wakae waasherati. Tusituhurumie sisi. Mungu sema sisi Jehova, wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayetenda. Tuhurumie Mungu, tuhurumie roho zako. Washirika napigwa mabomu Mungu, wale sio wahalifu. Idara husika, mimi nitaongea ndaonekana ni mkosefu, lakini sijamkosea mtu. Ninalia na roho ambazo Mungu aligharamia. Ile gharama ambayo Yesu alitoa, ile gharama ambayo Mungu alitoa, ninalia na hiyo gharama. Ioneni huruma, mwazibuni Gwajima, kakosea Gwajima. Nalia na roho za watu. Mimi sisali kwa Gwajima, nalia na roho zile ambazo zitapotea siku za mwisho, watasimamishwa. Roho zilipotezwa na nani? Roho zilipotezwa na nani? Na siasa. Roho zilipotezwa na nani? Gwajima amekosea, mwiteni, mwekeni sehemu husika, acheni watu wengine waendelee kupata neno. Kuna wachungaji ambao wanakopo mbali na askofu. Ninawaomba mamlaka husika, kwa jina la Baba lipitalo majina yote, Mungu anayejibu apate kusema na nyie, mkaone huruma zile roho, oneeni roho, wawe wakawe wezi, wakawe wakafanye uhalifu mtaani. Mungu asimame na nyie, mseme ninawaombea heri, ninawapenda sana, ninaipenda serikali yangu, naiombea heri. Naomba niongelee hili swala lilotokea leo kanisani kwa Gwajima. Jamani, kuna gharama ambayo Mungu aliitumia kuwavuta kondoo wake kumtumikia. Kuna gharama ambayo Yesu aliitumia kuwavuta watu waje kwake waokoke, kumvuta kahaba, mzinzi, mchawi, mlevi, kila aina ya tabia ya mtu, kwa sababu kwa sisi wa Kristo Yesu hakuja kwa ajili ya watu watakatifu. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye dhambi, na damu ya Yesu ndio iliyotumika kutukomboa sisi. Fedheha alizopitia Yesu, mateso, kutembea uchi, kuvuliwa nguo, ni kwa ajili ya watu kama sisi. Leo hii mtu ameokoka, anamtumikia Mungu, unatawanya kondoo wa Mungu. Unajua ni gharama gani Mungu ametumia? Sio kwa Wakristo tu, misikitini, kanisani ndo sehemu salama ambayo mtu anaweza kukimbilia, ndo sehemu salama ambayo mtu anaweza kupona na kubadilika. Leo mkitumia mamlaka kutawanya kondoo wa Mungu, kuna adhabu kali. Unajua ni dhambi gani ambayo inakuwepo? Yawezekana mtumishi kakosea, yawezekana Gwajima amekosea, lakini komboeni zile roho za watu. Ogopa kupoteza roho za watu. Mimi nilikopo nasali Mbeya, kuna kanisa letu mchungaji alifariki. Baada ya kufariki mchungaji wetu, kuna vitu vilitokea, vita kubwa. Kuna kondoo ambao alipotea, kuna roho za watu ambazo Yesu alifia pale msalabani zilipotea, watu waligombana. Unajua ni gharama gani Mungu alitumia kuwavuta? Ni ngumu mtu aliyezoea kusali kanisa hili akaenda kanisa lingine. Ni ngumu. Mimi nimezoea kusali kwa Masanja nikaenda kuhama kanisa lingine. Mtu amemzoea baba wa kiroho hivi, kupata makanisa ya kweli dunia leo ni ngumu sana. Mtu ameokoka, kaenda kumtumikia Mungu, kamjua Mungu kupitia Gwajima, leo kanisa linafungwa, mabomu yanapigwa, wale sio wahalifu, vyombo husika wale sio wahalifu. Ni gharama ambayo Yesu alimwaga pale msalabani, ni damu. Msituhurumie sisi, ihurumie ile damu ambayo ilimwagika msalabani. Yesu alikuja kutukomboa sisi wenye dhambi. Yesu hakuja kwa ajili ya watakatifu, alikuja kukomboa sisi. Alimwaga damu, alisulubishwa, aliteseka. Hurumia, tuhurumie, hurumia ile damu ya Yesu. Usituhurumie sisi, mamlaka husika. Hurumie, hurumia roho za watu. Roho zinapotea, wakae wezi, wakae wazinzi, wakae wachawi, wakae washerati. Tusituhurumie sisi. Mungu sema na sisi Jehova, wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayetenda. Tuhurumie Mungu, tuhurumie roho zako. Washirika napigwa mabomu Mungu, wale sio wahalifu. Idara husika, mimi nitaongea ndaonekana ni mkosefu, lakini sijamkosea mtu. Ninalia na roho ambazo Mungu aligharamia. Ile gharama ambayo Yesu alitoa, ile gharama ambayo Mungu alitoa, ninalia na hiyo gharama. Ioneni huruma, mwazibuni Gwajima, kakosea Gwajima. Nalia na roho za watu. Mimi sisali kwa Gwajima, nalia na roho zile ambazo zitapotea siku za mwisho, watasimamishwa. Roho zilipotezwa na nani? Roho zilipotezwa na nani? Na siasa. Roho zilipotezwa na nani? Gwajima amekosea, mwiteni, mwekeni sehemu husika, acheni watu wengine waendelee kupata neno. Kuna wachungaji ambao wanakopo mbali na askofu. Ninawaomba mamlaka husika, kwa jina la Baba lipitalo majina yote, Mungu anayejibu apate kusema na nyie, mkaone huruma zile roho, oneeni roho, wawe wakawe wezi, wakawe wakafanye uhalifu mtaani. Mungu asimame na nyie, mseme ninawaombea heri, ninawapenda sana, ninaipenda serikali yangu, naiombea heri.